Hii ni timu ya taifa ya Zanzibar, ni mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya magoli 2-2, na ulikuwa ni mchezo wa pili ambao ulichezwa baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Haya ni magoli mawili ambayo Zanzibar waliyafunga kwenye mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Ikumbuka kwamba timu ya taifa ya Zanzibar ilicheza michezo hii maalum ya kirafiki kama sehemu ya maandalizi ya timu ya taifa ya Nigeria kuelekea michuano ya CHAN. Nigeria ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki kwenye mashindano ya CHAN, ipo kwenye kundi D ambalo litatumia uwanja wa New Amaan ulioko pale visiwani Zanzibar. Miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia zaidi ni namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, lakini vipaji vilivyoko Zanzibar. Maswali ni kwamba pengine Zanzibar wakiamua kujiwekeza kwa makusudi kabisa, ni muda mchache sana watakuwa na timu bora sana ya taifa, lakini pia watakuwa na mastaa wengi ambao watakuwa wanacheza nje. Lakini pia cha kupongeza ni kwamba kwa sasa Zanzibar ni miongoni mwa au tunasema ni Tanzania ambayo ni sehemu ya Tanzania ambayo wana viwanja vingi sana ambavyo vinafanya vijana wao wanacheza, wana academies nyingi ambazo zinaandaa vijana na sera ile ya utalii wa michezo nafikiri pia wanaitekeleza kwa vitendo, jambo ambalo linafanya pia wanazalisha wachezaji wengi sana ambao miaka mitatu minne mitano mbele, nafikiri kwa mtizamo wangu Zanzibar ndio itakuwa sehemu ambayo itakuwa na wachezaji wengi na nyota ama wachezaji wengi bora zaidi kwenye ligi ya Tanzania na hata nje ya taifa la Tanzania. Pengine unaweza ukaniambia maoni yako yakoje mwenzangu?